Baada ya kuvuka mataa ambapo yule askari alikuwa amesimama katikati ya zile njia panda nne, huku akiendelea kuita magari ya upande niliyotokea, nilipunguza mwendo nikiangalia kama kuna mtembea kwa miguu yoyote ambaye alikuwa akivuka barabara. Nilipoona shwari nikanyoosha na barabara ya Chang'ombe. Dakika 20 baadaye niliwasili ofisini. Akili yangu bado ilikuwa kwenye jina la mtumaji wa namba aliyomtumia mke wangu pesa. Bosi, naona leo uko mbali sana, katibu muhtasi wangu ambaye aitwaye Debora aliniambia akiwa ananimiminia kahawa katika kikombe baada ya kuwa tu nimekwishaingia ndani ya ofisi yangu. Kivipi? Nilimuuliza. Umeingia ofisini ukionekana kuchanganyikiwa sana. Hata salamu za baadhi ya stafu hujajibu leo. Kweli, tangu lini nimekuwa nikikufanyia masihala bosi? Kuna mambo fulani yananichanganya Debora, nilimwambia. Unaweza kunishirikisha, pengine naweza kuwa na msaada. La, si kitu. Ni mambo binafsi tu, nilimjibu. Sikupenda mambo yangu nimshirikishe Debora, ingawa nilikuwa nimeshibana mno na msichana yule. Mimi na Debora, ukiachilia mbali kuwa ni mtu na bosi wake, lakini binti huyu mwenye umbo zuri na sura ya kushawishi tulikuwa ni maswahiba wakubwa. Urafiki wetu ulitokana na kuendana tabia fulani. Nitaeleza wakati mwingine ni tabia za aina gani tuliendana mimi na Debora. Baada ya kuniandalia kahawa na kuondoka, nikawa na wakati mwingine wa kutafakari juu ya uhusiano uliopo kati ya mke wangu na mtu yule aliyemtumia pesa. Baada ya kutafakari kwa kina, nikawa nimepata majibu ni kitu gani natakiwa kufanya kama mwanaume ili niweze kutatua tatizo lile ambalo lilikuwa limekwishaanza kuitia doa ndoa yangu. Nilifanya kazi zangu zote pale ofisini. Saa 10 jioni nilikuwa ndani ya gari langu nikirejea nyumbani. Baada ya kufika, kama ilivyo ada, mke wangu alinikaribisha kwa mapenzi na mahaba yote. Nilikwenda kuoga. Baada ya kutoka bafuni nikakuta juisi nzito ya parachichi ikiwa mezani. Akanikaribisha kinywaji kile. Wakati napata kiburudisho, ndipo nikaanza mazungumzo. Mke wangu Nasla, nilimuita kwa sauti tulivu. Rabaika mume wangu, akaitikia. Nina mazungumzo na wewe leo. Naona fikra zetu zilikuwa sambamba. Mke wangu naye akasema, kwa nini? Hata mimi nilikuwa nahitaji kufanya mazungumzo na wewe leo, tena leo hii hii. Kweli fikra zetu zilikuwa zikisafiri katika ngalawa moja. Nikamjibu, akatabasamu. Tabasamu lake mke wangu huwa ni sumu mbaya sana nafsini mwangu. Tabasamu lile la kukata na shoka likaamsha maruhani yangu yaliyokuwa yamelala wakati huo. Vipi tena? Akahoja alipoona mikono yangu inazunguka kiunoni mwake. Majini yamenipanda. Yatulize kwanza tuzungumze. Wewe ndio mganga wangu, tuliza tu haya mapepo, nilimjibu kwa utani nikiwa napenyeza mikono yangu kwenye ikulu yake. Mguno wa ajabu akautoa mke wangu wakati kidole changu kikifanya ziara kushtukiza kwenye ofisi nyeti. Akaendelea kuoweseka huku akinivutia kitandani. Nikamchujua nguo zake kisha nikaanza kumfanyia ujuvi. Wakati namfanyia utundu huo, mke wangu alioweseka kama mgonjwa wa degedege. Hazikuzidi dakika 20 tukajikuta tupo kwenye gumzo kubwa la pamoja kitandani. Mchezo ule ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Tulirudi bafuni tukaoga huku tukifanyiana michezo ya kitoto. Kwa kweli ulikuwa ni wakati mzuri mno maishani, japokuwa kulikuwa kuna jambo zito linalofukuta ndani kwa ndani. Tuliporejea mezani ambapo kulikuwa na kile kinywaji laini cha juisi, mke wangu ndiye aliyekuwa wa kwanza kuanzisha mjadala kuhusu yale mazungumzo yetu. Unaonaje ukianza kuzungumza kile ulichodhamiria kunieleza, kisha na mimi nitasema ni kitu gani nataka kuzungumza na wewe? Nilimwambia mke wangu nikimpa kipaumbele. Wazungu wanasema ladies first. Sawa mume wangu, nakusikiliza sasa. Haya niambie, nilimwambia. Jambo lenyewe ni hivi, alianza kunieleza. Nimepata dili moja kwenye kampuni ya Sky Production ambayo ipo chini ya yule mwanamuziki maarufu aitwaye Abdul Ali. Alisema akanyanyua glasi ya juisi na kupiga funda moja kisha akaendelea. Kwa kweli nimekuwa njia panda kama natakiwa kukubaliana na hawa jamaa ama la. Hii ni kutokana na aina ya kazi ambayo natakiwa kufanya. Ndio maana kabla ya yote nikaona nikushirikishe wewe mume wangu, alisema. Jambo alilonieleza mke wangu ni jambo lile lile ambalo nilitaka nilijadili mimi na yeye. Katika maelezo yake bado nilikuwa na mambo mengi ambayo ningependa kuyajua. Hivyo kwa kuwa mjadala wa jambo lile ulikuwa mezani, nikaona hiyo ni njia pekee ya kufahamu chungu na tamu. Umemaliza? Nilimuuliza. Ndiyo mume wangu. Jambo lilonieleza ndio na mimi nitaka kuzungumza na wewe, kwa kuwa nilikushalifahamu kabla hujanieleza. Nilisema, mke wangu akashtuka. Nikaendelea kuzungumza. Maadamu jambo hilo ni moja, basi hebu tulizungumze. Nilipiga funda moja la juisi nikaendelea. Kwanza kabisa ningependa kujua wewe na mwanamuziki Abdul Ali mmefahamiana naye vipi hadi kafikia kupeana hilo naloliita dili? Ilikuwa ni kama ajali, alinijibu. Sijakuelewa. Nilikutana naye kwenye supermarket. Ehe. Ndiyo mume wangu. Endelea kueleza. Nilipokuwa naemea mahitaji ndani ya ile supermarket, alinifuata na kunieleza kwamba Amevutiwa mno na mwonekano wangu, hivyo ingekuwa vema kama angenishirikisha kwenye video yake anayotarajia kuitoa hivi karibuni. Awali nilichukulia kama masihala na nilidhani ni janja tu ya wanaume wa mjini ili aweze kunilaghai kimapenzi. Lakini nilipokutana naye siku zile nilipokwenda kufuata ATM kadi yangu pale CRDB, ndipo akakamilisha hili dili pale pale benki. Aliniwekea milioni 1 kwenye akaunti yangu. Akaniambia hiyo ni fedha ya awali, angenilipa zaidi kama ningekuwa tayari kufanya naye kazi. Ndipo nilipoona kaka huyu anamaanisha kile alichokitaka. Hiyo milioni 1 ilikuwa ya nini? Niliunguruma. Alinipa kama motisha kukubali ofa yake. Ofa? Nilimaka. Ndiyo. Ya nini? Nikauliza kwa ukali. Faraji, nimekwisha kuambia eti kama motisha kutafakari jambo lake. Eh? Nilizidi kumaka. Mke wangu akaendelea kueleza. Baada ya hapo amekuwa akinipigia simu mara kwa mara akitaka kujua nimefikia wapi. Kwa nini ulimpa namba yako bila idhini yangu? Nilibweka hadi cheche za mate zikanitoka. Mke wangu alikaa kimya kidogo, kisha kwa upole akaniambia, mume wangu, niliona hii ni fursa nzuri ya kibiashara. Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Damu ya Mwanamwali. Kumbuka simulizi hii imetungwa na kuandikwa na mwandishi wa vitabu Tanzania Ali Katalambula.